Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, bado tupo na Sabla na maoni ya watu baada ya kuwa amemposti mpenzi wake Isiaka na kumwandikia jumbe tofauti tofauti. Siku hii muhimu kwake, siku ambayo anatimiza mwaka mwingine mme wake ambao ni Isiaka Mtolo au mme wake na Queen Darleen, wanawake wanashare mme mmoja watu hawa, lakini japokuwa wanasema kwamba mke mmoja ambaye ni mke mdogo sasa hivi hapewi thamani na mwanaume kama zamani, kwa sababu mambo yamebadilika na upendo umehamia kwa mke mkubwa. Na wanasema kwamba mwenye nyumba kaja, kwa wenye wapangaji inabidi mjipange, tamtafuteni sehemu ya kwenda. Na sivyo, of course picha nyingi, video nyingi tunakuwa tunamuona ni Isiaka pamoja na Sabla. Kwa mambo yameshabadilika, japokuwa Queen Darleen mwenyewe alisema kwamba hawajaachana na mume wake, wapo wote, lakini siku ikifikia point ya kutoa talaka mtajua. Lakini sasa hivi msimjaji kwa sababu haonekani na mume wake. Ye Sabla alikuja kumpost, aliposti video kama mbili. Video ya kwanza inasema kwamba alikuja akaposti akasema kwamba naitoshe kukwambia nakupenda sana, mengi tumepitia mabaya, ila kuna mazuri pia mengi, ya vilio ya vicheko, ila Mungu ndo alitupangia, maana alijua tunaenda wapi mpaka hapa tulipofikia, tuseme alhamdulillah. Akasema kwamba wakituona tunacheka wala hawatakiwi kutusema, maana tulipotokea hawajui ni wapi, wacha waseme wa kwao, ila unajijua we wa nani. Maneno ni mengi hayawezi kuisha humu, ila ishi katika simulizi anazokuhadisiaga kila siku. Mpenzi wangu nakupenda, juzi, jana, leo na kesho, inshallah pepo yangu nakupenda. Happy birthday my passion. Akamtagi Isiaka. Isiaka haja kusema kwamba thanks my love, I love you forever. Huyu ni mume wake anakuja kumwambia kwamba thanks my love, nakupenda daima, asante mpenzi wangu nakupenda daima. Baada ya kusema hivyo Isiaka, naona hapa watu wamekuja ku replies wengi, wanakuambia safi sana. Naona kule mke mkubwa au mke mdogo ameshanyoka, wanasema kwamba Mungu azidi kuwapa furaha, mpendane daima. Wanasema kwamba Isiaka, mambo si ndo hayo, mdumu miaka milioni 1, Mwenyezi Mungu abariki. Wanasema kwamba happy birthday baby, baba B, baba Batsam. Wanasema kwamba Isiaka, safi sana, tunakupenda. Wanasema kwamba Isiaka mwenzio Queen Darleen anavaa migodoro mikubwa kuliko hata vya Sabla wako, ili umuone tena ni wa thamani, lakini ndo hivyo ameshachunda ameishiwa. Wanasema kwamba mpendane milele mpaka kifo kiwatenganishe. Wanasema kwamba Isiaka forever tunakupenda. Wanasema kwamba happy birthday baba B. Wanasema kwamba happy birthday kakaangu. Wanasema kwamba happy birthday, ila penda huyu mama Sabla cha ukweli, amekuvumilia matope, ametupiwa, lakini bado yupo na wewe. Mmetoka mbali mkiwa mna kitu, leo hii angalau mnaonekana. Wanasema kwamba mwanaume mchonganishi wewe kashoga. Wanasema kwamba nyie njoni muone Isiaka. Wanasema kwamba Isiaka my birthday mate, happy birthday dear. Wanasema kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki. Huyu anasema kwamba good, hongera sana. Anasema huyo sio mume wa mwana Hawa kweli. Huyo anasema kwamba happy birthday shemu wetu wa dunia Isiaka, Mungu awalinde wewe na mkeo Sabla, goma limerudi kwao. Anasema kwamba happy birthday passion yake Sabla, Fanta, Mirinda nyeusi, Pepsi Coca, Mo Energy. Kwa hiyo ndo mkatakiu wa Sabla. Tukiachana na utani, Allah awakutanishe tena Fidause. Wanasema kwamba duniani kuna mambo na vijigambo na vijimambo, haki bila Queen Darleen wala msingejulikana. Mmejulikana sasa hivi mnajifanya na nini mastaa wakati hatukuwa tunawafahamu kabla. Wanasema kwamba happy birthday shemu wetu, Allah kuhifadhi na kutunza panya kwao kwenye dari, love you darling kwao. Wanasema kwamba happy birthday, nawapenda sana. Wanasema kwamba kibaya cha sisi wanawake, ulipoletwa bi mdogo ulikuwa unajimake up sana, kwa sasa umejitupilia, ujue wana mtoto B kila kienda atamkuta mwenzio kawaka. Utachukuliwa kwa mara ya pili tena, hapo hutopata tena Sabla, uendelea kujieka nyuma.
Kwa maana yake hapa namshauri kwamba kipindi kile nani Queen Darleen alipoolewa Siaka, huyu hapa Sabla akawa anajimake up sana, anajitengeneza kujiweka smart. Lakini sasa hivi kwa sababu mwanaume amerudi huku kwa Sabla, ameacha hata kujitengeneza, kujiweka smart, kujiweka fresh sura, kujifanyefanyeje. Kwa hiyo anaambiwa, anashauriwa usisahau, kwa sababu mwanaume amezaa na Queen Darleen, anaweza kaenda kwa Queen Darleen akamkuta Queen Darleen kajiweka fresh, akavutiwa tena, akajikuta na hamisha majeshi, na this time around akikuacha basi tegemea anaenda mazima. Ushauri wa mashoga zake au mashabiki zake wa Instagram wanampa mbinu asisahau kufanya kuweka makeup vitu kama vile. Wasema kwamba Queen Darleen kwa nini hajui leo mume kazaliwa au bado kalala, mbona hajaposti? Wasema kwamba na baridi hii unaamka unakutana na ujumbe huu, naweza jikuta mnabebeshana mimba nyingine tena. Wasema kwamba awali ni awali tu, hakuna awali mbovu, na wapenda sana. Wasema kwamba kuna habari gani tena mtaa wa pili huku kumedamshi, mambo ni mazito sana. Happy birthday shemeji yetu. Huyu anasema kwamba ni mume wenu, kwa hiyo jichetue tu na mke mwenzio ajichetue, ila mume wake ila ni mume wa wake wawili tena halali kabisa. Tunafahamu hilo. Yote hayo mnafanya kujigamba kila moja, ila ukweli ndo huo. Wasema kwamba wanawake kama ninyi mpo wachache sana katika huu uso wa dunia. Wasema kwamba happy birthday mume wenu, hiyo ndo inajulikana, alafu huyo mume wenu atawapeleka mpaka akajua wote mna data kwake. Leila sijui nini. Wasema kwamba happy birthday to him, tunampenda sana. Ujumbe wa pili akaja kusema kwamba sema nini, nipunguzieni raha jamani, napasuka mie. Mambo ni mazuri kwangu huku, Isiaka wangu nakupenda. Umeona hizo ni comments za watu kwa Sabla baada ya kuwa amemposti mume wake na kimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba jamani, mambo ni mazito sana, jiachie tu dada. Wanasema kwamba kibaya sisi, wanasema kwamba happy birthday to you baba B. Wanasema kwamba ni mume wenu mna enjoy, sio? Wanasema kwamba happy birthday passion, sio? Haya bana. Na wewe muda wako endelea kutamba. Wanasema kwamba Mungu azidi kuwapa furaha zaidi. Ulipitia changamoto nyingi sana mpenzi, lakini acha ibaki story ya kale ni dhahabu. Wewe endelea kuenjoy kabisa. Unasema kwamba kuna wakati tunawapenda sana waume zetu, lakini huwa hawaoni upendo wetu kwao, ila Mungu abaki mtetezi wetu. Imagine kwa upendo huu wa Sabla kwa mumewe kamwe haujawahi pungua, japo mumewe alimpitisha kwenye uchungu mkubwa mno ambao hata mimi nisingeweza kuvumilia, wa kwenda kuoa mwanamke mwingine, japo dini inaruhusu na kujali mpaka kuwajalia mpaka kupata mtoto Barkis. Hivi ushawaza jinsi inavyochoma zaidi ya moto? Maumivu yako yalikuja mpaka kwangu, lakini Bi Sabla alimkimbilia Mwenyezi Mungu kwa kumlilia, japo mpe faraja kwa dua nyingi za kufariji moyo wake, na akiwa heri Mwenyezi Mungu akajibu. Sabla, tunajifunza mengi kupitia wewe. Mungu akuongoze. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako baadaye.